Kamwene Njombe. Hivi ushajiuliza muonekano wa kampasi ya UDOM Njombe utakuwaje? Hebu tazama hii. Inapendeza eh? Inavutia eh? Haya yote yanawezeshwa na mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi HEET kwa ufadhili wa Benki ya Dunia, World Bank. Kwa kuwa ujenzi wa kampasi ya UDOM Njombe unatakiwa kukamilika kabla ya 2026, hivyo leo tarehe 18 mwezi wa 6 2024, Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na timu ya wataalam kutoka Wizara ya Elimu, Chuo Kikuu cha Ardhi pamoja na YNP Company tumefunga safari mpaka zilipo ofisi za Katibu Tawala mkoa wa Njombe, ambapo tumeweza kukutana na taasisi za umma na zisizo za umma ikiwemo Kamati ya Usalama Wilaya, Mkoa, TARURA, TANESCO, TANROADS, JUWASA na taasisi nyinginezo nyingi za mkoa huu wa Njombe. Lengo ikiwa ni kuwasilisha utekelezaji wa ujenzi wa tawi hili hapa mkoani Njombe ili kuweza kupata picha halisi na kupata maoni kutoka kwa taasisi hizi ambazo zimehudhuria katika mkutano huu mfupi.
Nipende kutoa shukrani kabisa za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye aliridhia kuongeza katika vile vyuo vya awali vilitengwa, tukapewa mkoa wa Njombe kipekee kujengewa hii campus ambayo inajengwa karibu na Njombe Sekondari, eneo hili la Njombe mjini. Mkoa wa Njombe sisi tuko tayari kwa kutoa ushirikiano, tuko tayari kwa kuenda kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba hii miundombinu inajengwa kwa wakati, kwa kuwa hili ni hitaji kubwa sana katika mkoa wetu wa Njombe. Na tunashukuru ujenzi unaoenda kutokea hapa ni karibu na sekondari msingi ya Njombe iliyopo hapa. Tunaamini kabisa hii itatoa hamasa kwa wanafunzi wetu wa mkoa wa Njombe kuweza kuendelea kwa mafunzo yao ya ngazi ya chuo kikuu.
Ninaona hichi chuo kinaenda kufanya mapinduzi ya kiuchumi katika nchi yetu ya Tanzania. Njombe sisi ni wakulima, tuna forestry. Sasa watu wakija huku wale wanafunzi na tukawekewa hizo schools za vitu ambavyo vinahusika direct na uzalishaji wa uchumi kwenye kiwango kikubwa, watu watafanya practice, watasoma, watalima, watatoka hapa hawatategemea ajira. Chuo hichi kitakuwa ni chuo ambacho kinazalisha matajiri, kwa sababu huku huku wakiwa wanasoma watalima, watavuna, watauza mbao, ile boom tutaitafsiri sasa kwenda kwenye uchumi. Hawatakuwa ni wanachuo ambao wanasoma ili wawaze kwamba kuajiriwa au nini. Mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya ni kijana, nilivyokuja Njombe nikasema jamani, nichelewa wapi? Nimefika tu Njombe, pamoja nafanya kazi, nalima viazi, naangalia fursa za mbao. Kwa hiyo mimi nakaribisha sana Chuo Kikuu UDOM. Tunajipanga, tumeona mipango mizuri ya chuo, tayari wametuletea the whole proposal, chuo kinakuwaje, mpango ukoje, nini sisi tufanye kama serikali, nini majukumu yao, nini majukumu ya consultant. Yale ya kwetu tumeyachukua kama wilaya, tunaenda kuyafanyia kazi, na kwa sababu hii fursa tunaitaka. Mkoa huu ambao una makaa ya mawe kule Ludewa, Chuchuma Liganga, mkoa huu ambao tunafunga kiwanda cha kuasembo magari Makambako, ni mkoa ambao una promising future. Kwa hiyo tunaamini chuo hichi kitakuwa the Harvard of Tanzania.
Maadui wa taifa ni ujinga, maradhi na umaskini, na silaha iliyokuwa bora ya kupambana na maadui hawa ni elimu. Ndio maana Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM tunajitanua zaidi ili watu waweze kupata kinga iliyo bora ya kujikinga na maadui hawa. Langu jina ni Robert Mauya kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.